Na mbuko nasikiliza kipindi chetu cha habari na maelezo kutoka Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only in town DJP Rajab Wakili Kabonga, ambaye nakurushia haya matangazo, mzee wa Ngwasuma. Karibuni sana na katika yale ambayo tutazungumzia ni kwamba serikali ya Rwanda yaipa vikwazo Marekani, yaamua kuvunja uhusiano wake na Marekani. M23 bado wanaendeleza kufanya mauaji maeneo ya Goma, Bukavu na maeneo mbalimbali ambako wamekuwa wakiyashikilia.
Walimuua, walimuua, si nilikwambia?
Kiongozi wa upinzani Martin Fayulu baada ya Denis Mukwege kuweza kuzungumzia kuhusiana na vikwazo vya Marekani dhidi ya Rwanda, Fayulu naye pia aunga mkono serikali ya DRC na Marekani na kutaka jamii ya kimataifa pia waweze kuzidisha vikwazo dhidi ya Rwanda.
Walimuua mtu.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Bahati Lukwebo ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na swala la revision ya constitution, na itabidi nianzie hapo. Akasema kwamba constitution kuibadilisha sio shida, shida haiko constitution, shida ni watu. Tuko na constitution nzuri lakini je, constitution nzuri inaheshimika? Watu wanaiheshimu? Watu wanaifuata jinsi inavyosema? Aya, swali langu mimi najiuliza, na pia inabidi tushirikie wote kwa pamoja, tuulizane wote kwa pamoja. Sorry. Bahati Lukwebo anasema kwamba shida sio katiba, shida ni watu. Aya, yeye ni nani? Tukisema watu tunasema wanasiasa wa Kongo. Lukwebo ni mwanasiasa wa Kongo, miongoni mwa wanasiasa ambao wamenufaika sana na Kongo, ambao wamekula Kongo mpaka kusaza, ni Bahati Lukwebo. Wanasiasa ambao chama ambacho kina produire wa M23 ni AFDC ya Bahati Lukwebo, chama ambacho kinaendelea kutia province yetu ya Sud Kivu mu umaskini ni ya AFDC Bahati Lukwebo. Hapa sizungumzii UNC ya Kamerhe, nazungumzia AFDC ya Bahati Lukwebo. Balideri politiki wenye wanaendelea kuiangamiza Sud Kivu na RDC ni akina Bahati Lukwebo. Eske tu tunaelewana vizuri hapo? Nataka nigusie hii kauli yake yenye alisema kwamba shida ya katiba sio katiba, bali shida ya katiba ni Mkongomani. Sasa yeye ni nani? Ashafanya akte gani ya kusema kwamba yeye katiba inasema hivi na yeye aweze kufanya hivyo? Ushasikia anamzungumzia sorry. Jamani, mtaelewa mafua. Ndugu yangu alinipa dawa ya mafua, nimejaribu bwana. Naona ndo kidogo kama inaweza kupungua pungua hivi. Na ile asali, limao na tangawizi. Yeah. Ushasikia Bahati Lukwebo anamkondane mtu anaitwa Stanislas Ruguduka Baleke ambaye alikuwa ni mtu mkubwa ndani ya AFDC ambaye sasa hivi ni mtu muhimu ndani ya M23. Huku naona aina ya mareflexion ya wazee ambao tuko nao ndani ya siasa za Kongo. Haya yote yanakuja kwa sababu peuple congolais ndio ilitakaga kuongozwa na watu wa design hii. Huyu ndugu zangu, kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kuwa na kitia mwakili ni hivi. Katiba ya Kongo inasema hivi, in case kwamba kunataka kuwa revision ya constitution, initiateur wa kwanza ni chef de l'etat, rais. Rais anaweza kuinitier juu ya changement ya constitution na anasapotiwa na institutions zingine, tunafanya changement ya constitution. Eske kuko shida kuchanger baadhi ya vipengele vya constitution ya Kongo? Ukiona watu ambao wanang'ang'ania unaona bwana, watu ambao wako wanang'ang'ania juu ya kutokureviser constitution, ujue wako wananufaika na hii desordre yenye iko ndani ya constitution, kwa sababu nchi zote za duniani, nchi zote za duniani ziko na uwezo wa kubadili katiba zao kama jinsi wanavyojisikia. Nchi yenye utaona hawataki kubadili katiba, ina maana wananufaika na ile katiba. Wale wachache ambao wananufaika na ile katiba ndio wanaipigania ili isibadilishwe, sababu ikibadilishwa michongo yao itakuwa haiendi vizuri. Unaona, Rwanda walibadili katiba wakatoa vipengele vya mihula, sasa hivi ni kupiga piga kura tu, rais mwenye yupo yeye ni kwenda kugombea tu. Uganda hivyo hivyo. Sasa sisi tuna mapungufu gani? Kitu ambacho kiko kinasumbua baadhi ya wanasiasa Kongo ni kwamba akili zao zote ziko une fois tunaruhusu kufanya changement ya constitution, kipengele kenye kitabadilishwa ni cha rais kuendelea kuwa madarakani. Hicho tu ndo kinawatia pressure. Unaona? Hicho tu ndo kinawatia pressure. Sasa hapana, tukiruhusu tu waseme tufanye na revision ya constitution, basi moja kwa moja UDPS itajiwekea muhula wa rais hautavunjwa, aendelee kugombea. Na ukiangalia asilimia kubwa ya Wakongomani kwa sasa hivi wanamhitaji Fatshi aendelee kuwa rais wa nchi. Sasa sijui kwamba wakina Bahati Lukwebo watafair fasi na Bakongole. Unaona? Kwa hiyo kwanza itabidi kwanza muweze kupigana na Wakongomani, kisha ndo mkatae katiba isibadilishwe. Lakini kuna umuhimu sana wa hii katiba yetu iweze kubadilishwa ili kupata nchi yenye kuwa strong zaidi na yenye kujitegemea zaidi. Inabidi tuvunje baadhi ya vipengele ambavyo vipo ndani ya katiba hii, na ni muhimu sana. Haya bwana, hayo yalikuwa ni ya Bahati Lukwebo. Martin Fayulu amesema hivi baada ya Daktari Denis Mukwege kuweza kushukuru na kupongeza Marekani na pia kutaka mataifa mengine pia yaweze kuiga mfano wa Amerika kwa kuisanctionne vizuri sana Rwanda severement. Yani waisanctionne vizuri kabisa kwa hasira zote kutokana na maafa ambayo wako wanayafanya. Fayulu naye pia kwa upande wake ameweza kukubali na kushukuru Amerika kwa kuweza kuipatia vikwazo jeshi la Rwanda pamoja na maafisa wa ngazi za juu nchini Rwanda ambayo inasemekana kuendelea kuivamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia anataka Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa kuisuspendre vizuri sana Rwanda na misaada yote ambayo inaingia Rwanda kutokana na resolution ya Umoja wa Mataifa 2773 D773 ilitolewaga na Nations Unies, inabidi waweze kuiheshimu. Martin Fayulu pia anaendelea kusema kwamba sasa hivi Kongo inabidi iweze kurecover upya, ichukue disponibility ya muhimu na pia iweze kuimarisha misingi yake na kusimamisha heshima yake kama vile nchi. Kuna mise au point hapa ya situation iko inaendelea maeneo ya Haut Plateau. Kikosi cha Union des Patriotes contre la Balkanisation UPCP. Nikusomee hii mise au point, kuna taarifa hapa ambayo nimepewa na waza waza niifikishe. Haya, Selile ya communication imesema hivyo. Inasema hivi, ni ya Francais, nitaitafsiri kwa Kiswahili.
Jamani, mtanielewa ndugu yenu, mtaelewa ndugu yenu hayuko vizuri, na ndio maana pia tukupata taarifa za habari asubuhi, maana niliamka sauti yote inafungwa pu, mapua yote inafungwa pu. Haya, utasema nini? Hakuna. Kwanza kuya matangawizi hapa, maana nini ndio kidogo na sauti kama inafunguka. Kwa hiyo tuvumiliane kwanza, ni wakati wa kuomba, tuvumiliane. Mise au point inasema les mouvements de l'IPCB, l'IPCP du général Ilunga Rusesema dit Kilofoka porte à la connaissance des autorités locales, nationales et internationales de la situation et violation des cessez-le-feu. Aya, kiongozi wa movement ya IPCP Bwana Jenerali Ilunga Rusesema anayeitwa jina maarufu Kilofoka anajulisha jamii ya kitaifa ya kimataifa kuhusiana na kuvunjwa kwa usitishwaji wa mapigano cessez-le-feu kati ya magaidi wa M23 na ndugu zao RDF kutoka Rwanda kwa kuweza kuvamia anataka no position basée à Mitamba, Kanono, Rubarati, sorry, Malimba e Masango. Mitamba iko unaona pembeni ya Kabunambo. Mitamba pale ndo kuku majeshi yetu kwa upande wa ng'ambo zote, tuko juu tuko chini. Yaani pale tu ni kutoka pale Mitamba ni kuingia directement mpaka Sange na Masango. Depuis le matin de ce mercredi 4 mars 2026, hiyo jana asubuhi kambi zetu zilivamiwa na magaidi wa M23 huku wakavunja mpango wa cessez-le-feu. Ndio hii yenye niko nawaambia mara mingi hivi sasa hapa gisi wakiatakia huku kuplan ya Ruzizi huku Mitamba, Masango, unaona ndo tunapata sasa na sie nini mwanya kusema bali tuatake. Kwa hiyo tukianzisha hapa ni directement mpaka Kamanyola. Tuendelee. Signalons que ces malfrats voulaient traverser pour renforcer les leurs et dans les moyens plateaux et hauts plateaux, Katobo, Kitabo et Kageregere. Dieu merci, ils ont subi une lourde charge de Wazalendo, de Général Ilunga Rusesema appuyé par nos forces, nos FARDC. Nous vous confirmons que jusqu'à présent, 18h, hiyo jana, les armes lourdes à la poursuite de ces bandits du Rwanda jamani. Continue à souffrir. Haya. Naam, nafikiri ujumbe huu kutoka Waza Waza General Ilunga Rusesema walifanya kazi kubwa sana kuzuia M23 ambao walijaribu kuvuka kwenda kurenforce wenzao ambao sasa hivi wako wanapata charge maeneo mbalimbali ya Moyen na Haut Plateau. Tunakumbuka kwenye habari zetu za saa 6 tulizungumzia kuhusiana na swala la effectif ya M23 kuwa ndogo Minembwe inaisha. Sasa walikuwa wanahitaji msaada kutoka kwa wenzao. Sasa huku chini pia kunafungwa, ndio wakawa sasa wanajaribu gisi ya kuweza kupita kuja kuwatakia position zetu wapate njia wapandishe juu, lakini hali imekuwa iko ni tete sana, na hii ndio mlango ambao sisi tunakuwa tunausubiria. Kumbuka tuko na oda ya no na attack. Nous on attaque pas. Hizi zinatufanya tuweze kurépliquer. Sawa, tukirépliquer tunaingiza mu contre attaque. Sasa wao wanakuja kutuattaquer, sisi tunaidigeuza tunaitia mu contre attaque, na ndio itakuwa safari ya kwenda kuingia, kupanda na kuendelelea.
So mengine yote tutajua hapa kulingana na hali yenye itaweza kujitokeza. Serikali ya Rwanda kwa upande wake pia imeweza kukataa matamshi ya USA na hivyo kuweza kukubali rasmi kwamba na wao pia wanavuruga ushirikiano wao na Marekani. Tusome hii barua. Hii ni kutoka katika Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. Rwanda statements on the termination of diplomatic relations with the United States. Ilisainiwa tarehe 4. Rwanda imeweza kuvuruga mahusiano yake na Marekani. Watu wanasema kwamba Rwanda ndio inakuwa Iran ya Afrika. The government of the Republic of Rwanda announces the termination of diplomatic relations with the United States of America effective immediately. This decision follows the sanctions imposed on 2 March 2026 by the United States Department of the Treasury against senior officials of the Rwanda Defense Forces. Rwanda considers those measures unjustified and inconsistent with the principles of sovereign equality, mutual respect, and constructive bilateral engagement. After careful assessment of the political, security, and economic implications of those actions, the government has determined that the continuation of formal diplomatic relations under the present circumstances is no longer sustainable. The Embassy of the Republic of Rwanda in Washington, D.C. will begin orderly closure procedures. The government has formally requested the United States to initiate a corresponding closure of its embassy in Kigali within a coordinated time frame. Rwanda will continue to fulfill its obligations under international law, including the Vienna Convention on Diplomatic Relations. National institutes remain fully operational, and Rwanda security and regional commitment are unaffected. Rwanda remain open to future engagement based on mutual respect and no interference. Rwanda inasema kwamba wao hawakubaliani na swala la Marekani kuwapea vikwazo kinyume na utaratibu. Kwa hiyo wanafunga ubalozi wao nchini Marekani, wanatoa na vilevile wanataka Marekani ifanye hivyo hivyo huku Rwanda. Hawataki mzaa, hawataki uonevu. Wanachotaka wao ni heshima, watu waheshimiane na kila watu wafanye shughuli zao jinsi inavyostahili. Wataendelea kuheshimia mikataba mbalimbali ya kimataifa na vile vile wako tayari kwa wakati ujao kwa ushirikiano mwingine zaidi. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi kwanza Rwanda imeonyesha kutokuridhika na vikwazo ambavyo amepewa na Marekani. Hichi ni kitendo cha kusema kwamba hizi sanction zimeigusa pabaya Rwanda. Yani unamuona mtu akaba ibi anyoko. Mtu anakaba ibi anyokwa biyo i aungwa oyo. Hiyo ndo wanasemaga bintu mubintu.
Unasikia bintu mubintu, vitu ndani ya vitu. So hiyo ndo hali yenye iko kwa upande wa serikali ya Rwanda. Rwanda imeangukia pabaya. Haya, M23 wanaendelea kufanya mauaji maeneo mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini. Hii video ambayo mko naitizama hii nilitengeneza kwa sababu kama mnavyoona hicho ambacho wanashusha hapo ni mwili wa mtu ambao waliua, na hao ni M23.
Baliua mutu. Baliua mutu wanamfunika.
Unaona wenye wako wanachukua hii kitu wako kwa mbali, wako kwa mbali kabisa, na kweko ni hawezi kujionesha, lakini tutasikia tu message kutoka kwao.
Balimuua. Balimuua. Si nilikwambia. Baliua mutu.
Wanaua mtu kisha wanafunika na manjanja.
Baliua mutu.
Na uangalie wako na Wakongomani,
Baliua mutu wanamfunika.
Wakongole wanashirikiana kufanya haya, baadhi ya Wakongomani. Ndugu zangu, kwetu tunaenda ni kugumu mno. Kisha hawa ndo wako wanasema kwamba wao hawahusiki na mauaji yenye iko nafanyika DRC. Lazima sasa hivi dunia iko wazi sana, kila kitu kiko kinaonekana kwa wakati. Kisha niko nashangaa kuona watu bado wanatoka kwenda kujiunga na M23. M23 inakuja inawadanganya, mnatoka mnaenda kujiunga na system, mnatafuta nini kule? Hakuna avenir, hakuna kitu, hakuna kitu. Wasiwadanganye. Wenye walikuwa wanategemea kwa sasa hivi haviwezi kuwaka tena. Monde ishabadilika, serikali isha changer. Hakuna tena vile vya mainsertion vya mamixage, hakuna. Huwezi kumixa mtu mwenye alisababisha mauaji ya watu maelfu hivi. Aya, mwenye masikio aambiwagi sikia, mwenye macho pia aambiwi tazama, na mwenye njaa akaribishwi msosi. Ipo wakati mtakuja kukumbuka kwamba kumbe Rajabu alikuwa yuko anatuambia vitu ambavyo kweli tunavyoona. Nchi hii ni ya kwetu, na lazima sisi tuko na kila ulazima wa kusimama kuimarisha nchi hii iweze kusimama isonge mbele. Vijana wetu ambao watakuja miaka ya nyuma waje wakute kwamba kuna watu walifanyaga jambo fulani, lakini wasije kusikia kwamba kizazi ambacho kilikuwa mwaka wa 2000 ni kizazi cha hovyo sana, wazee wala rushwa, wajinga ambao walikuwa na saliti nchi kushirikiana na maadui, waliuza maeneo mbalimbali. Ona, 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 itakuwa ni aibu sana kwetu. Wewe ni Mkongomani, umeacha nini? Nini ambacho unasema kwamba nikiwa kama Kongole nimeacha alama hii hapa yenye itakumbukwa kwamba fulani alikuwaga na alikuwaga anatufanyia hivi. Jamani, kila mtu acheze pati yake, tusaidie nchi hii. Cha kwanza kile tunaenda fanya hii movement ya waterroriste isipate nguvu, tujidesolidarize nao, tuachane nao, tuache kuwasikiliza, tuache kuwasupport. Watakosa nguvu kabisa, watakosa nguvu kwa sababu hii movement haiko movement ya Wakongole, ni movement ya Barwande. Ni Rwanda ndiyo imeleta M23. M23 iko mu mifuko ya Barwande. Commandement, operation, kila kitu, logistique ni Rwanda. Sasa endapo tutakuingia mupiege juu ya kufikiria maslahi binafsi kwamba oh, tuingie tutapata hiki, jamani, mtakwenda kupata shida bure huko siku ambazo ziko zinakuja. Leo wenye walikuwa wanajiunga na M23 Uvira walikimbia Uvira. Sisi ambao tulikuwa tuko na serikali tumerudia Uvira. Sasa jiulize, eske batakuya tena Uvira? Ni shida. Unaona? Kwa hiyo rebellion inaishaga, mais gouvernement haishagi. Ni bora ukuwe na shida na gouvernement yako mais uko mle ndani. Hapana kuwa na shida na gouvernement yako juu ya trahison. Ile ni shida kubwa. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kuiunga M23 mkono ili haya mauaji yasiwe yanaendelea hivi. Haya mauaji yakiendelea hivi, itatuletea shida sana.
Yakiendelea hivi haya mauaji itatuletea shida sana tena sana. Kwa hiyo niwatakieni tu kila laheri kwa siku hii ya leo, na mengine yote tutakutanana majira ya saa 12, tutaleta taarifa zingine za uwanja wa vita, kwa sababu hivi tena vita zinapamba moto. Kwa hiyo saa 12 niko na habari kibao. Wewe usitoke pembeni ya TV yako, uendelee tu kushare, kusubscribe pamoja na kule Baraka1 TV. Na pia jambo jingine ni kutembelea Mwangaza TV ndugu zangu, yes. Tembelea Mwangaza TV na usisahau pia kutembelea page yangu ya Facebook ambayo ni Rajabu Akili Kabonga na Rafael Roger Seko, pia page ya Baraka1 TV Facebook, na Baraka1 TV pia iko na akaunti ya TikTok. Kwa hiyo kule kote tembelea na utapata taarifa zetu kila wakati. Bye bye.